Ndugu zangu, karibu kwa mara nyingine tena. Mimi ni Mjomba AI, nikukaribishe in Joez Media. Bwana, leo nimeona vema angalau kufanya session kutokana na kile ambacho kimetrendi kuanzia majuzi kati kuhusiana na watu wa gospel kuelekea kwa madirector. Naona ni kitu kizito sana na ambacho kama kisipochangiwa kwa uweledi lakini pia kwa nia njema, nimeona binafsi kina athari kubwa kwenye industry yetu, kwa sababu ni department ambazo zinategemeana na lazima kuwe na mahusiano bora, ushirikiano ambao utakuwa thabiti ili kutokuathiri huo ushirikiano ambao ni lazima uwepo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuanzia ni kwamba naomba sana tusifanye vitu kwa miemko, lakini pia nimeona tayari kila mmoja amechangia kwa engo anayoona kwa kinafaa, lakini mimi nina langu la kwanza. Mimi naomba ndugu zangu tujitahidi tuwe watu ambao tunatambua au tuna appreciate contribution ya baadhi ya watu wengine, na tuna nafasi ile ya kupongeza. Unajua kila mmoja ana mapungufu yake, lakini niombe sana tujaribu kujenga spirit ndani yetu za kutambua na kupongeza baadhi ya juhudi ambazo zinafanywa na watu wengine au hata kama sisi wenyewe. Unajua sanaa yetu tusiibeze kihivyo. Tuna sehemu ambayo tumetoka, tumefika sehemu ambayo labda hatukuwepo jana, hatukuwepo juzi, na sehemu ambayo labda inaangaliwa na watu wengine. Kwa hiyo kutokea tu from nowhere, mtu ukaja uka kudharau jitihada zote hizo, mimi binafsi siwezi kukubaliana na hilo. Na hili swala ni nataka kumention sana watu wa gospel, tuweni kidogo na nidhamu. Unajua watu wa gospel muda mwingine kujifanya ujuaji mwingi sana, na ndio maana wamestiki, wamekuwa chini sana toka tumeanza miaka ya nyuma huko. Ni watu ambao wanajifanya ujuaji ni mwingi sana. Sijui kama wanaona ile kusoma Bible, sijui wanafanya kazi makanisani, sijui nini. Sasa muda mwingine it makes sense. Watu wa gospel ujuaji umekuwa ni mwingi toka miaka ya nyuma sana. Yaani unaweza ukashangaa hata unaweza ukamuomba bana, hapa mimi nina ngoma ambayo hii ngoma nitaka kidogo tu uje kwanza tuifanyie collab. Ni idea moja ambayo naimba kidogo inahusiana na masuala kidogo ya kutambua uwepo wa Mungu, kumsifu. Yaani mtu anakuja anakuambia, bwana mimi siwezi kufanya kazi hizo za secular music. Bwana mimi ni mtumishi. Wewe utumishi, wewe utumishi kwanza umeshafanya nini katika utumishi wako? Huu utumishi wa kujibambiza tu, mtu unajivika utumishi ambao labda hauna hata chochote na hujafanya chochote kwenye industry hiyo au kwenye tasnia ya utumishi. Idara ya utumishi umeshafanya nini ili useme kwamba wewe ni mtumishi? Unajitungia zako ndani tu mashairi haya unaenda si mashairi ya kutunga, kwani ina tafsiri gani? Unakaa ndani na wewe unaanza kutunga hapa hapa hata hapa niweke hili neno. Unaliweka, sio kwamba labda yuko kwenye upako wa Mungu. Lakini wanajifanya kama vile wenyewe ndio wamekuwa wasijua kwa wapi. No. Kwa kweli mimi binafsi bila kuangalia nia, nafikiri tutazungumza mengi, lakini mimi binafsi sijaafikiana wala kwa mtazamo wangu naona maneno ambayo alizungumza watu wa gospel ni maneno ambayo yanapotosha, cha kwanza, lakini cha pili hayazingatii uhalisia tulionao, lakini cha pili maneno ambayo yanakuja kwa miemko. Licha ya kwamba inawezekana nia yao ni moja mbili tatu kama ambavyo alisema sijui ndugu mtu na nusu, sawa, lakini mimi ninavyoangalia general ni maneno ambayo mapungufu yake ni mengi sana. Hayaangalii uhalisia wa maneno yenyewe waliotumia kwamba director ni nani, lakini pia mshika kamera ni nani. Kwanza ameshindwa kuangalia uhalisia. Lakini cha pili wameshindwa kuangalia mazingira tunayoishi si yakoje kwa kucompare na level ambazo amekwenda kuziainisha. Lakini cha tatu haijazingatia kwamba okay, ukubwa wa production ambao tunazitumia uko vipi kwa kulinganisha na production zingine ambazo, yani kuna baadhi ya vitu ambavyo, kwa hiyo kwa kutokuzingatia hivi vitu ndio maana nasema kwamba ni madai au ni issues ambazo amekwenda kuziainisha ambazo hazina uhalisia.
So ni hivyo. Mimi nataka niseme ya kwamba unaposema hatuna madirector tunawashika kamera, tukikubaliana na hilo, mimi nataka kwamba katika kutokuwa na ubora kwenye hivi vitu, kutokuwa na ubora kwa madirector, na katika maelezo yake kule amesema kwamba wao wasanii hawana matatizo mengi. Mimi nataka niseme kwamba tunaposhota vidole, tunaponyoshea vidole madirector kwamba wana mapungufu, hawazingatii maelekezo, hawazingatii baadhi ya vitu muhimu. Hivyo hivyo hizo shutuma au mapungufu turudi pia nyuma. Unapomkosoa mwenzako lazima nawe ujiangalie, je, kwa standard ya usanii au ya msanii aanze kuanza maandalizi mpaka anakuja kurekodi, yani vyote vile package ya msanii, je, wasanii wote ambao tunao pia nao wanazingatia, nao wana huo ubora, nao hawana mapungufu? Kwa hiyo tuseme sina kwamba no, hapa nao sina, hapa hatuna wasanii, hapa tu tuna waropokaji tu, watu wanaobabwaja tu, watu wanaoripuka ripuka, hapa hatuna wasanii. Nao tuseme lugha hiyo kwamba hapa hatuna madirector, tunashika kamera. Lakini pia tuseme vile vile kwamba hapa hatuna wasanii, hapa tuna waropokaji tu, watu ambao wanajifurahisha, lakini sio wasanii. Tutasema hivyo? Tutasema hivyo kwa sababu kuna wasanii ambao nao pia hawazingatii miiko ya kisanii. Kwa hiyo unapozungumza lugha moja kumnyoshea mmoja kidole, lazima pia na ujirudi, ujitathmini pia na wewe. Je, ina maana pia sina hapa hatuna wasanii? Nyarugusu pia hakuna wasanii. Kuna waropokaji tu, watu ambao wanakuja kujifurahisha, watu ambao wana spend muda wa ku refresh mind. Au tukija kwenye tasnia ya mpira kwamba no, hapa hakuna vilabu hapa bwana. Hapa tu watu wanapunguza tu shibe. Je, kweli hapa kweli kuna standard ya makocha hapa? Tuchukue mfano kwa makocha ambao tunao kwenye timu zetu. Je, nao tusiwaite makocha kwa sababu labda hawajasomea au hawana vigezo vile ambavyo vinahitajika kwa mtu kuitwa kocha? Kwa sababu kuna wengi ambao tumewaimba miaka ya nyuma. Wanafika tu pale na guy bana, kuanzia sasa wewe ni nini? Wewe unafanyaje? Wewe okay, 11 11 tunacheza mazoezi imeisha. Lakini ukienda sehemu nyingine unakuta kuna baadhi ya vitu ambavyo kumbe ukocha, kumbe uchezaji nao una hivi vitu. Je, tukiwa kwenye mazingira yetu tusiwete kwamba hawa ni makocha hawa ni wachezaji? Kuna madokta kwenye timu zetu hizi. Unashangaa tu dokta tendea kazi ambavyo vinatakiwa vimuite kwamba huyu ni dokta. Je, tusimuite kwamba naye ni dokta? Okay, tupo tuna mamedia hapa au tuna watangazaji. Nao tusiwaite kwamba hapa hatuna watangazaji hapa. Hapa hatuna media hapa. Sasa kwa nini tunazita kuwa ni media? Na wakati baadhi ya vitu muhimu ambavyo vinatakiwa vipatikane kwenye media havipo, kwa nini tunaita kwamba ni media? Kwa nini tunaita kwamba ni watangazaji na wakati wengine hata shule hawajaenda? Tusijiweke kuwa ujuaji mwingi. Yaani mtu ukitoka hapa kidogo na unashangaa watu wa namna hiyo ni watu ambao sijui walikuja kipindi hicho, huyo Tolo, sijui Spy, sijui waache na wengine na wengine, akina Seed Pro, kina Sedon, kwamba brother, unaona mimi brother sijawa na management, brother mimi sina bajeti, angalia brother nisaidie. Kwa ule moyo ni mtu ambaye anajituma, anaangalia wapi ametoka, ameshasaidia wangapi, anampush huyo mtu wimbo wa kwanza, wimbo wa pili, mnyenyekevu kabisa. Lakini kupata tu opportunity, sijui amefanya nini, naye ndo amepata management, leo anakuja na lugha za zara. Mimi unajua unapotaka kumkosoa mtu, lakini uangalie huyu mtu mimi ana mchango gani? Je, bila yeye huu ushuta wake ambao tunasema leo, je, hii sanaa yetu ingekuwa hapa ilipo leo? Lazima tuwe na utambuzi kutambua juhudi za watu. Siteme, mimi sijakataa kumkosoa mtu, lakini je, unakosoa kwa njia gani? Lugha zingine kidogo zinazalilisha yule mtu, labda inawezekana ameshafanya mambo mengi, ametenga muda wake licha kwamba anapata kile kidogo, lakini ukiangalia anavyojitoa ana mchango kwenye tasnia. Sasa umetoka hapa, mara tu umetoka umeenda hapo Mwanza, sijui Dar es Salaam, unakuja huku umechukua na ujuaji mwingi. Mimi sipendagi watu wa namna hiyo wanaokosoa bila kuwa na mipaka au bila kuwa na kuzingatia angalau hata ule ukweli. No, hapana. Hapana, sio hivyo. Mimi binafsi ni sijaipokea vizuri na ni sio lugha ya kweli na ni lugha ya kukemea. Licha ya kwamba tuna nafasi ya kujaribu kushauri kwamba lazima tuwe na quality production bora, lakini haiwezi kuwa kwa namna hiyo. Haiwezi kuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo tuna mifano mingi sana.
Shule tunaisoma sisi haina vitendo, ni shule ya nadharia. Je, tuseme nao sio shule? Kila kitu kimeadvance kwenye sehemu fulani, lakini sehemu nyingine bado kipo chini. Kila kitu, kila idara imeadvance. Kwa hiyo unaposema huu sio, lazima uangalie mazingira yako. Kwa hiyo kutokana na hii nimetaka niseme ya kwamba kila eneo ina master wake, kuna nyota wake, kuna underground wake. Lakini pia ukitoka hapa, unaposema tuchukue mfano leo, unamuimba huu Nyago, Nyago, Nyago is number one. Huu mara Diki sijui nini legend, sijui nini na nini. Okay. Hawa ambao tunaimba sisi ma legend ya kina Tolo sijui akina Folo Bugatti sijui wengine ambao tunasema tu ndo ma legend. Hawa ndo ma artist namba moja, yani ndo si noma sana. Ulimuona juzi Nyago alivyokutana na Billnass na Nandy, alikuwaje? Nandy Nyago man kwenye Nandy Festival. Wewe hapo unamuimba kwamba okay tunaimba hapa Nyago sijui si namba ya manoma sana. Huyu ndo namba moja. Sijui Diki, sijui Legendary, sijui wengine Diki namba moja. Sijui ni kila mtu anasema kivyake, wengine anasema sijui Follow, okay? Ulimuona Nandy nani Nyago Nandy Festival? Alikuwa hivi. Na amekuwa kama Peritoni. Kwa sababu gani? Level msanii ambaye na wengine mpaka wakaanza, oh, sasa wewe Nyago unajishushaje bwana, unajiweka shobo kwa Nandy? Aliwajibu vipi? Mimi ni nani kwa Nandy au kwa Billnass? Lazima uelewe hilo. Lazima uelewe hilo. Kwamba hatua alizopiga Nyago kwa mazingira yetu, lakini ni sifuri mbele ya Billnass. Ni underground. Naye bado anataka atoboe, atusue. Ina maana hajatoka kimuziki. Naye bado anatafuta naye hapo. Oh, sijui niseme nini. Sasa unataka ucompare Tolo kwa Hanscana. Unataka umfananishe Tolo afanye the same na Joma. Unataka umfanye Tolo afanye the same na Kenny. Lazima utumie akili. Yaani unaona kabisa hii hoja haina msingi. Bado Tolo hapa anachukua vitu vingine bado vinachukuliwa, yani anashangaa tu leo vipo viko chini ya kizuizi. So unataka mtu afanye production gani? Kwa lazima afanye production ambayo inaendana na mazingira. Lazima miundombinu yake, vifaa vyake, uwekezaji uendane na mazingira. So unataka umforce afanye vitu ambavyo viko extra bila kuangalia mazingira, bila kuangalia uwezo wa kiuchumi, bila kuangalia capacity ya uwekezaji wa watu ambao wanakuja kuhudumia. Wewe mwenyewe unaleta bado budget ya 400,000. Unataka kuletea vifaa au awe na timu ambayo inahitaji iwe na budget au itumie budget ya milioni 2. Wewe mwenyewe bado unaleta budget milioni 4, tena unalalamika. 500,000 tu unazoleta za budget unalalamika. Management yako bado inalalamika sana. Lazima akili. Ndio maana nasema kwamba ni hoja ambayo haina uhalisia. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba kila kitu kinaendana na mazingira. Kwa mazingira tulionayo, Tolo Pro ni director, Wache ni director, Spy director, Spy director, Seed Pro, sijui wote in general, Seed Pro, Zedo na wengine, kwa sababu hao hao ni madirector kwa mazingira yetu. Au tuseme kwamba hapa sio madirector kwa sababu umeona wengine ambao wamekuwa mbele kidogo, wameadvance kwa mazingira. Hapana. Wale nao ambao wako Dar es Salaam, nao unaposema kwamba unapoenda Nigeria nao kuna baadhi ya vitu nao wanajifunza, kina Stukizi na wengine madirector wengine nao bado wanajifunza. Wa Nigeria nao wanajifunza bado wanajifunza USA na UK. Lakini kwa mazingira yetu, Tone director wameshafanya kazi kubwa mno nyingi, wamechangia, wana mchango katika industry kukua kufika hapa ilipo leo. Hawa watu wa gospel wanatoka hapa kwa ujanja huo, lakini wakifika Mamwanza hapa Dar es Salaam tumeshaona shooting nyingi, albamu nyingi za watu wa gospel, watu wa injili. Unasema hawa, alafu wamepigwa hela kibao, kufika huko wana usemi, wimbo mzima, albamu nzima, location yake ni hoteli hii moja Inafanya albamu nzima video. Unashangaa wengine tena wanaenda kuwekwa tena milimani kwenye udongo huu ambao waliukimbia hapa ndo wanaenda kufanyia nani shooting Mwanza huko. Udongo ambao wenyewe waliukimbia hapa kwetu ni udongo huo tena wanaenda kuwekwa wanaposhuti baadhi ya nyimbo kwenye album ambazo wanaenda kuzirekodi Mwanza na sehemu zingine. Lakini huko wanakuwa ni wapole kwa sababu gani? Ni watu ambao hawajawazoea. Lakini hawa kwa sababu tumewazoea, tunataka tutumie kila udhaifu walionao, tutumie kama vile fimbo na kuaminisha watu ambao wanatutazama na ambao wameheshimu kwamba watu sio chochote. Mimi siwezi kukubali mtu ambaye anakosa nani kuheshimu watu ambao wana mchango na ambao pia na yeye pia wamemtoa alipokuwa. Leo kidogo anaonekana, wengine ndio wamepata management kupitia watu. Hapana. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba kwa mazingira yetu, makocha ambao wanatukocha hapa kwenye timu za mpira ni makocha kulingana na mazingira yetu. Hatuna quality ya kumleta Pep Guardiola hapa ambaye anambana kila kitu, hapana. Hatuna quality ya kumleta Kenny hapa ambaye ana kila kitu, hapana, hutaweza kumlipa. Kwa hiyo hawa ambao wanamudu, ambao tunawamudu kwa gharama zetu, hawa ambao wanaendana na bajeti zetu, hawa ndio madirector wetu. Na haitotokea Tolo wawe na timu ambayo ina everything, hapana. Kwa sababu ninavyojua production ya video ina idara 10 ambazo baadaye nitakuja kuzieleza. Ndio sasa wewe niambie, je, huyu Tolo kwa bajeti ambayo unayo, management yako, je, inaweza ikafanya umudu gharama za director ambaye ataweza kumudu au ambaye timu yake, kampuni yake itakuwa na idara zote 10 za production? Kwa hiyo nataka niseme kwamba wasanii ambao tunao hapa kwetu kwa mapungufu yao yote ndio wasanii wetu. Hautasema kwamba sio wasanii. Kwa mazingira yetu hawa kina Diki na wengine ndio malejendari kwa mazingira yetu. Hatutokataa kwamba sio malejendari. Sijui akina ndio maana kuna mpaka kwenye tunzo kwamba huyu ndio msanii bora. Je, kwa huu bora huyu msanii ukimpeleka na wengine ambao kwa Dar es Salaam, je, huu ubora wake utasema ni bora? Si bado ni chini kabisa. Kwa hiyo nimetaka nilete hii picha kwamba lazima vigezo unavyovisema, lazima hoja unazozileta ziendane na uhalisia wa mazingira. Hauwezi ukataka kitu ikiwa wewe mazingira yako kiuchumi hayaendani na kile kitu, hapana. Kwa lazima ujaji kitu kulingana uwezo wako wa kiuchumi, mazingira na rasilimali ulizonazo, rasilimali watu, lakini pia rasilimali fedha. Kwa hiyo ni hayo ndugu zangu, nitaweza kueleza. Kuna vitu nafikiri kuna, nisifanye video ndefu, kuna session nyingi nitakuja kuzieleza, lakini nataka tu nieleze ya kwamba hoja ya ndugu zetu wa gospel, cha kwanza, licha ya kwamba kuna baadhi wanasema kwamba wanataka kidogo kuwapush wafanye vitu bora, hamna. Kwa ukosoaji wa namna ile kusema kwamba hawa sio wa direct, ni washika kamera tu, ni kukosea heshima idara ya madirector ambao tunao. Wana mchango mkubwa sana, wanajituma, wamefanya kazi kubwa mno mpaka kufika hapa tulipo leo. Kwa hiyo lazima tutambue mchango wao na tuwaite ni madirector wetu, licha kwamba wana mapungufu. Na kuwa na mapungufu hauwezi kusema mtu kwamba sio director, ni direct, lakini bana madirector wetu wana mapungufu. Kwa hiyo ni kitu kidogo bora, lakini kusema kwamba sio madirector ni washika kamera, hiyo lugha kwamba hawa sio madirector ni washika kamera tu, hiyo sio lugha ya kweli. Ni madirector wetu kwa mazingira yetu, ila tunataka kidogo wa prove, waongeze uweledi katika kuendana na kasi tulionayo kwa sasa basi. Lakini ujuaji wa namna hiyo mimi binafsi siwezi kupongeza. Kwa hiyo naomba sana endelea kubaki na Joez Media. Kwa hii na vitu vingi sana ambavyo nataka nivieleze, niviweke wazi, nijaribu kutoa elimu kwa wasanii, kwa watu wote ambao wanazungumza industry, ili angalau tuende pamoja, tukosoe panapohitajika, tushauri ushauri wa kweli ambao mwisho wa siku wote tujenge nyumba moja, palipo mapungufu paboreshwe kwa idara zote. Asante sana ndugu zangu, tuendelee kusubscribe Joez Media, lakini pia endelea kutembelea Joez Media na Mjomba AI kupitia Facebook. Hapo nafikiri nitaendelea kuongea mengi sana kuhusiana na hili swala, ili angalau tuweze kuchangia uchangiaji wa tija katika namna ya kujaribu kutunza au kuboresha au kuitolea majawabu haya ambayo au mjadala ambao umekuwa sasa hivi una trend kwenye mitandao. Na nishukuru sana ndugu yangu Mtu na Nusu, ni kweli kupitia wewe, hata mimi ndo nimejua kupitia wewe. Kwa hiyo kuposti kwako sio mbaya, ni vizuri. Hakuna haja ya kuficha, lazima tuposti ili watu waweze kuchangia, mwisho wa siku tujenge nyumba moja.
Sasa unakosaje kuposti ili tujipongeza sasa kwa lipi? Okay, ikizungumzwa behind the scene, sasa tunachangiaje ili kuboresha? Lazima watu waposti kwa sababu tuchangie wote kwa pamoja tuweze kuboresha kila ambacho kinahitajika kuboreshwa. Asante sana, ni Mjomba AI.